Mwaga.
Waga
Mwaga.
Bwana, leo naanza na gazeti hili hapa.
Lipi?
Lipi?
Gazeti la Tanzania Leo.
We chumvi, we chumvi we.
Amerudi tena?
Amerudi Tanzania Leo bwana, barabarani kwa nguvu bwana. Tanzania Leo linaandika Tundu Lissu aanika madudu ya Chadema, ashusha nondo nzito pamoja na vijembe, akisema vijembe vimo katika gazeti hilo, avunja ukimya kung'ang'ania madaraka.
Na bwana.
Lissu baba, leo ni siku yake, leo magazeti yote yameshaini.
Kang'aa.
Kang'aa baba. Sasa Mwananchi lenyewe limeandika Lissu aliamsha dude Chadema.
Namtoiba. Yaani kama yule mwanachama wao ukiweka emu hapo.
Mudude.
Ukiweka emu hapa
Na kwa Lissu
Mudude.
unakutana na mudude.
aliamsha mdude Chadema.
Sasa atangaza kuwania uwenyekiti kupimana ubavu na Mbowe, akitaja sababu zilizomfanya afanye hivyo.
Ndio.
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 Afichua urafiki wake na mchungaji Msigwa pamoja na minyukano mtandaoni ikitikisa. Sasa ziko nukuu mbalimbali. Moja ya nukuu ni yake mwenyewe Lissu.
Anasemaje?
Anasema ili kutekeleza msimamo huu mpya kwa ufanisi, ni lazima tuinue ari ya mapambano ya wanachama, viongozi na wafuasi wetu na ya wananchi kwa ujumla wao. Hii itakuwa ni jukumu la kwanza la uongozi mpya wa chama chetu, anasema Lissu.
Nukuu nyingine.
Sasa nukuu nyingine ni ya Ramadhani Manyeko. Manyeko yeye anasema ni afya katika chama, ukiona kuna msuguano, uchaguzi ukiisha unakuwa afya ndani ya chama. Lazima kuwepo ushindani ili chama kiendelee kuimarika. Mbowe na Lissu wakiwa pamoja kutakuwa na mchuano mkali. Lakini nukuu nzuri.
Nukuu nzuri, lakini wanasiasa ndugu zangu.
Bado bado.
Bado tunaendelea na magazeti moja, tulia baba. Leo ni Lissu baba.
Kuna nukuu.
Leo ni siku yake baba.
Yaani kuna nukuu mpaka zimenukuliwa afu zikanukuliwa tena.
Zikanukuliwa tena.
Mwaga maji.
Nipashe.
Mwanga wa jamii.
Lissu afunguka mazito kumvaa mwasisi Mbowe.
Sio nukuu.
Anika kisa na mkasa kukwepa mkutano wake kufanyika makao makuu. Sasa hapa kuna picha za watu mbalimbali. Yupo Ezekia Wenje, yupo God Bless Lema, yupo John Heche.
Wenje. Ndio.
Unajua kwa nini hapo hapo umeuliza swali zuri?
Au kwa nini wapo hapo?
Chadema imepasuka.
Umesema wewe.
We.
Yaani imepasuka manake Lissu ana watu wake,
Wako wapi?
Sisi sio kupasuka.
Wako wapi?
Wako wapi?
Labda
Wataje.
Wako wapi?
utumie neno imegawanyika.
Taja wawili.
Wewe.
Labda utumie neno imegawanyika.
Mbowe ana watu wake.
Wako wapi?
Watajigawanyika.
Hebu tuthibitishie.
Haijapasuka, haijagawanyika.
Sasa makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu amepandisha joto ndani ya chama hicho baada ya kutangaza kugombea uwenyekiti wa taifa huku akisimamia ajenda 7. Kwa kutangaza huko, Lissu atamvaa mwenyekiti aliye madarakani Freeman Mbowe. Lissu alitangaza azma hiyo kwenye mkutano wake na waandishi wa habari jana, ambao pia ulihudhuriwa na wawakilishi wa kanda 8 ya Chadema, akiwa na kauli mbiu ya nuru mpya, mwelekeo mpya, mapambano mapya.
Mapya.
Kauli mbiu hiyo.
Nuru mpya, mwelekeo mpya, mapambano mapya.
Mwelekeo mpya, mapambano mapya.
Ya kwake hiyo.
Lissu alisema alisema ikiwa atashindwa kwa haki. Sasa hapa kwenye haki hapa ndio kuna maneno baba.
Piga mstari hapo.
Twende, twende.
Pigia mstari neno haki.
Haki.
Ikiwa atashindwa kwa haki kwenye uchaguzi huo, atabaki kuwa mwanamageuzi na atakubali matokeo na kusisitiza kwamba hayuko tayari kuharibu chama alichokijenga kwa jasho na damu kwa miaka 20.
Na ikiwa tofauti na
Ikiwa tofauti sasa,
Ndio amesema hapo.
ameandika.
ikiwa tofauti, nikishindwa kwenye uchaguzi huru na wa haki, sitakuwa na cha kusema. Kukiwa na mambo ya kihuni, sikiliza maneno hapa baba.
Hapo ndio nilikuwa napata.
Hapa bana, kukiwa na mambo ya kihuni, kuna mtu atanambia nisilie, ninyamaze, sitanyamaza.
Hiyo ndio nzuri.
Hiyo line mimi ndo natoka nayo.
Sisi tuna kauli yetu, kula nyama nyamaza.
Nyamaza.
Lakini Lissu yeye anasema
Nyama anakula na hanyamazi.
hatonyamaza.
Yaani kwanza akasema atalia. Yaani akitokea mtu akamwambia usilie,
Mtu akaambia usilie.
Usilie, mtu akimwambia usilie, yeye manake ndio anachokwambia atalia.
yeye atalia. Na hato nyamaza, maana yake hatobembelezeka. Mkae kwa kujiandaa.
Hatobembelezeka. Alafu mwisho anamaliziaje? Mwisho anamaliziaje? Hatobembelezeka, mwisho anamaliziaje?
Amesema mtu akiniambia nsilie, Sitanyamaza.
Sitanyamaza.
Na mtu asiyenyamaza tafsiri yake si abembelezeki. Au sivyo?
Yaani ukiwa unambembeleza ndo unamtia.
Anasema hana mgogoro na Mbowe, japokuwa wamekuwa wakitofautiana kwenye baadhi ya mambo, na moja ya mambo ambayo yeye na Mbowe wametofautiana ni swala la maridhiano na CCM, na kwamba anaamini ulikuwa
Ndio.
Si wa
msimamo anaamini ulikuwa msimamo.
malizia kwa msimamo wa nini?
Mbona imeishia juu kwaje? Mbona inakuwa sentensi tegemezi?
Unatuchanganya ujue.
Alitoa mfano, hakukubaliana naye kwenye swala la maridhiano na CCM.
Usimboe.
Ehe.
Utimboe.
Usimboe.
Nukta, nukta au koma hiyo?
Usimboe.
Ndio maana.
Ndio maana inakuwa ni ngumu chumvi.
Bana, sasa sikiliza ndugu zangu.
Chumvi kama inakuia vigumu.
Sikia.
Yaani chumvi timboe.
Wale.
Wewe kama team boy si mkule. Maana
Yaani chumvi timu mwenyekiti wanajiita wao. Team chairman.
Ah, okay.
Team chairman.
Lakini maarufu team farm.
Team farm. Ndio anapojiita.
Sawa.
Hiyo ndio habari ya mjini leo.
Hii ndo story.
Kwa nini Lissu hajafanya mkutano wake kwenye makao makuu ya chama?
Tupe sababu.
Swali hilo.
Kwa sababu kwanza jana kule kwenye Twitter mtu mmoja aliichukua peji ile, peji ya Chadema.
Chadema.
Akasema jamani, peji ya Chadema haijaposti hata mkutano wa makamu.
Ni jambo baya.
Ni jambo kwa sababu mkutano wa makamu, huyu ni makamu, ni dalili mbaya hiyo.
Ni jambo baya. Dalili mbaya. Mbaya kabisa. Yaani hicho ni kosa la kwanza hilo.
Mtu kosa la kwanza peji ile official.
La kiufundi.
Yaani tayari washamkataa.
Unaona bwana?
Yaani admin yani kajiongeza
Admini kajiongeza.
Kamkataa.
au admin ana maelekezo.
Maka hawezi akaacha hivi hivi.
Mawili hayo.
Aidha amejiongeza au ana
Au kapata.
Ana
maelekezo.
Ama
maelekezo.
Anawezaje
ameshachagua upande.
Ndio maana yake kajiongeza. Yeye sisi kwa upande wake.
Haya, anasema kwa nini hajafanya mkutano makao makuu ya Chadema?
Lingine.
Akajibu swali hilo. Lissu aliyefanyia mkutano wake katika ukumbi wa Mlimani City Dar es Salaam anasema ametumia eneo hilo ili kuwa huru kutokana na minyukano ya uchaguzi inayoendelea.
Sawa.
Kwa jinsi minyukano ilivyo katika mitandao ya kijamii na tension hii ingeweza kuleta sintofahamu. Tumekuja huku ili niweze kuzungumza nanyi bila hofu. Maana unajua makao makuu pale unazungumza.
Hiyo imekaa. Kuna watu
Huyu kapita hapa, huyu
Kwanza
hawataki.
kapita.
unazungumza, unaangalia huku na huku, kuna mtu kaingia hapo.
Kwa hiyo hiyo hofu ilitoka.
Umeona?
Hiyo hofu.
Baada ya hofu kutoka, kasema vitu gani?
Wengine maana maswali hayo.
Sasa baada ya hofu kutoka akamwagika sasa, akayamwaga yale maji. Fedha za chama.
Hiyo ni nzuri pia. Hiyo ni nzuri.
We baba Lissu wewe.
Hofu ishamtoka hapo.
Hofu sasa ndio ishamtoka.
Sasa anatiririka.
Yuko eneo ambalo hana hofu.
Yuko salama.
Maana unajua angekuwa makao makuu asingesema hivi.
Asingesema haya.
Anasema fedha za chama, anaeleza ipo haja ya kuwa na utaratibu mpya na bora wa kutafuta, kusimamia na kutumia fedha na rasilimali zingine za chama atakaposhika mamlaka ya wenyekiti.
Mwasibu yuko pale pale.
Akimaanisha
Utaratibu wa kutegemea mtu mmoja kuwa mtafutaji mkuu wa fedha na rasilimali za kuendeshea shughuli za chama ni wa hatari na unatengeneza utegemezi usiokuwa na afya au manufaa yoyote kwa chama.
Ndio. Ina mashiko hiyo. Ina mashiko. Haiwezekani mtu mmoja tu ndio yeye ndio source ya fund.
Yaani mtu mmoja tu, yani yeye ndio anazunguka hela zote.
hela zote zinapita kwake.
Na yeye ndio anatafuta hela.
Na
Yaani wadhamini wote
Yeye ndo kawakamata.
Wanamjua yeye.
kawashika madoni wote.
kama anatafuta yeye, nyinyi mnaweza kumhoji.
Siku akikausha,
Sasa
unamhoji vipi?
Mnamhoji vipi?
tuanzie wapi? Tuanzie wapi?
Wewe unajua kasaini nini?
Anaambia yeye
Lakini pia siku mkimuuzi anajivunja.
Eh. Sponsor wote.
Leo saini na umwa.
Haya. Ukomo wa madaraka.
Ehe.
Ndio maana akatafuta uwanja huru.
Akajua hapa.
Maka unajua kazungumza vitu vingi.
Mimi ndio tulikuwa nakushangaa.
Ndio sasa mimi sikuwa nasema.
Kweli nimemwelewa kwa nini katafuta uwanja huu.
Kabisa.
Ila ukoo mwangalia pale.
Ili ukoma
Sasa akashangaa.
Pangepasuka.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.